Ushaondoka sasa nifanyeje? Samahani mimi na njaa hapa sielewi.
Yaani mwenyewe njaa inaniuma vibaya yani hapa. Yaani njaa inaniuma. Ah, wewe hujui.
Kama vile tufanya kama tulivyoenda kufanya juzi mama, tunamkamata tu dada yetu tunachukua haba tunajua. Tunampola tano letu tunaenda.
Ila brother akasema tusiibe babu.
Kwa mwanangu, kwani wewe mwandafia nini? Sisi tunaenda tu mimi na njaa hapa, kwani wewe una njaa?
Mimi nayo yule mwanangu brother akasema tusiibe. Yule mkubwa tumsikilize.
Sasa je? Acha naye yule 32 si 45. Wewe mwanangu sasa unamwandafia nini? Yeye kapita kivyake na sisi tunapita kivyetu, si unajua? Si kwa tatu tukipata mamilioni ya pesa yeye huku yeye anakuja atatupola tu. Sasa unamwandafia yule.
Yule mkubwa akiongea tunabidi tumsikilize.
Achana naye babu, kwani wewe una njaa au?
Mimi njaa nayo ila tumsikilize hata muda mwingine brother anachosema. Naweza tukakamatwa hapa wizi, tukapigwa, tukauawa. Afu basi.
Mimi si nipo. Wewe mimi si nipo. Wewe 45 waogopagi, si unajua? Tupite hivi sasa.
Nipo huku. Huku hivi. Jua nataka nini huyu?
Mani mani basi. Naona ile leo hivi.
Uhakika. Tawala mwanangu.
Naona leo mapema wanangu mmeniacha.
Uhakika mwanangu mapema tu.
Kila nikiangalia mwanangu James wapi? Kila nikimwangalia John wapi? Nikasema ushaumbuka leo.
Na sisi tulichomoka tu mwanangu mapema.
Ila mwanangu, mwanangu kuna mchongo kazingua mwanangu.
Mapema mwanangu tumeacha ndala.
Ngupi tena mwanangu.
Baba kaniachia mashine rafiki yangu mpaka nikasema huyu bwana alikuwa anaitaka milioni au vipi?
Nilikuwa nishachoka tena mwanangu.
Maana huyo mashine inatoa moshi kinoma. Kwa mwanangu ulikuwa uoni nini maisha ukweli?
Maisha kwa mwanangu nilikuwa nishachoka tena.
Mimi nimechoka lakini mwanangu wewe umenizidi. Mpaka kuacha mashine namna ile.
Huyo jau sana huyo mwanangu.
Kama hivyo mwanangu.
Huyo jau.
Sio poa. Ila wanangu mimi kesho bwana amekuwa kamsalimia mama mtu bwana, naona nitawaacha kidogo.
Au si?
Ya, ila Yesu unajua ila nitarudi bwana wanangu.
Umemisi nini? Oa mwanangu, rudi mwanangu,
Rudi tu mwanangu, si tupo hapa.
Sisi mwanangu ujanja wetu wote.
si unajua mwanangu maisha kwetu.
Ila kwenye yale mazingira sisi wadhaifu, wasikwambie mtu.
Sio dhaifu mwanangu.
Amini kwamba mwanangu
Amini mama yangu mzazi. Nimemisi mke wangu ile kufa.
nature, au sio?
Au si? Kumbe kamcheki, unajua tena
Sikwambie mtu.
Weka mcheki mwanangu,
Asikwambie mtu wanangu,
mamzuri.
kamsalimie shemeji, si unajua sometimes ukimtenga sana na kwa dharau.
Ila wanangu nimekumbuka.
Eh.
Licha ya mtu kesho sawa na haki zetu watu tunajua waachilie kutuchiti. Nilimwambia kesho kutwa, kesho mimi nafikiria magumu. Nione kama kweli shemeji yenu wa ukweli au vipi.
Ina mbaya.
Tunaelewa. Ila
Nature
Hapo utakuwa
kingine
mwanangu.
umetisha.
wanangu, ngoja niwe geto. Kuna yule mama ntilie uliomfuatilia wewe ukamkosa, ngoja nikamchinje leo.
Ina mbaya. Ya. Nampata yule.
Baridi mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Mapema tu baba, yani hapa.
Sikupingi mwanangu.
Hapo kwa squash tu mwanangu.
Oya wanangu.
Oi.
Hodi. Karibu. Nani huyo? Saisi. Ndugu wangu.
Ah, hodi shoga yangu.
Karibu shoga yangu.
Haya, asante.
Karibu ye kukaa.
Asante.
Karibu kae. Karibu.
Asante, mambo.
Poa za siku zile.
Salama, sijui za hapa.
Safi, ulifika salama?
Namshukuru Mungu.
Alikupokea.
Alhamdulillah. Maana nilikuwa nawaza.
Ila mtihani wewe.
Ai.
Yaani niambie ndugu wangu.
Poa, zatoka nilipokuacha.
Ah, mzuri tu.
Vipi bonge la bwana?
Sasa sijui, naye msijali jambo. Kaenda kazini.
Ah, hujaacha tu shoga yangu.
Namwachia naye.
Yaani mimi nilokufundisha shoga yangu umekuwa mwalimu.
Ameenda huko kazini, ameamka asubuhi hapa mwondoka zake huko. Hajarudi.
Haya. Vipi shoga yangu? Maana siku ile nimekuja hai hai. Kwa hiyo safari inakuwaje?
Umevurugwa na maisha yako?
Nimekuja kukusikilizia shoga yangu.
Mimi nilikuwa kwanza nikuache kwa vile ulivurugwa na maisha yako shoga yangu. Nikasema siku ile ningeonana naye nitamwambia. Mimi safari yangu naitaka hata leo.
Ah, shoga yangu, maana nimekaa kule nikasema huyu mtu itakuwaje? Ngoja kwanza nikamsikilize ili tujue safari ipo au.
Shoga yangu hapo hata leo dada tuende, maana sina hata raha ya maisha. Wewe hapo hata leo tuende tu.
Ah, shoga yangu usijali.
Kesho tutaenda, maana leo haiwezekani. Nimetoka kule Anifa hayupo, nimekimbia. Unajua tena nyumba za watu.
Kaenda wapi Hanifa?
Ah, mambo mengi shoga yangu mjini hapa kule mtu mzima. Kwa hiyo mimi sijui alipoenda. Kaniambia tunatoka. Sijui shoga yangu alipoenda.
Basi sawa shoga yangu, tufanye tuende, mwenzio nimevurugwa. Nimevurugwa kabisa na mwanangu, tufanye tuende.
Hata usijali shoga yangu, maana pale yenyewe ninapokaa shoga yangu makazi nilikuwa siwezi. Kumbe shoga yangu anakaa na bwana. Ndio uelewe shoga yangu anakaa na bwana, ndo kaniambia bwanangu kasafiri, baada ya siku 3 anarudi. Kwa nasubiria siku 3 ndo nimuona shemeji shoga yangu.
Anaishi na bwana na msichana?
Anaishi na bwana shoga yangu. Kimwili kidogo lakini shemeji yupoje?
Kuna mtoto mdogo vile.
Ndo sijue shemeji yupoje. Kama anaendana nao au ndo sasa hivi mashuga dadi. Hey! Ai, umbea huu.
Oi! Mashoga dadi.
Ah, mashuga dadi shoga yangu. Imekuwa ifai.
Tusiingilie maisha ya wenzetu shoga, unafanya tu. Niambie kuhusu kipara bwana.
Sitaje matatizo shoga yangu. Sijui mtoka nimeondoka hatujatafutana. Simu kama unavyojua, simu mimi nimesukuma, maisha yameniendea kombo.
Juzi kaja bwana mkubwa mundani Kibonzo ananiambia kipara, mke wake kamfukuza, sijui kakopa hela, sijui nini, bado wewe dawa yako ipo jikoni. Nikamuuliza dawa yangu mimi iwe jikoni, muda huo unatoka wewe mundani, natoka mimi. Yaani kwamba wewe watu usipate kuhusu maisha ya kipara, nitakutimua wewe mundani.
Unavyojiamini sasa kama kwako.
Mimi nakula ndumu kama hivi, maisha yangu yanasonga. Kwa sikiliza sisi. Mimi naenda kumtafuta mke wangu hapa mida, wewe utakuja kumcheki hapa. Nadhani wiki atakuwa ashapatikana. Akija mtaendelea kudaiana, ila sio kwa sasa hivi. Alafu unavyoniambia wewe ukachukue vitu vyangu ndani, wewe unajua vimetoka wapi vile?
Nisikilize wewe kaka. Kama unajizima data, mimi mwenyewe data ishazima toka kitambo. Tena hata hiyo bando lenyewe ninavyoingizwa bei gani sijui.
Au vipi?
Ndani kwako nakufahamu. Naweza nikaingia nikachukua kitu changu chochote.
Ah, eti
Ili nifidie ile langu.
ingia basi hapo nikuwashie wifi. Ila kachukue unachotaka wewe. Sasa mambo si ndo hayo. Mwacha aende hapo nimuonyeshe vitu sasa hapo kudada hapa buzi kashafia kwa muuza bucha hapa kudada. Kamuonyeshe vitu hapa kwanza na maukwiluko na mejejaa kudada. Ngoja niende kwa kamuonyeshe.
We vipi?
Vipi vipi nini sasa?
Kwa hiyo kilichonileta ndani kwako au unataka kunifanya nini?
Jiongeze basi bwana.
Sogea kwa nataka nichomoe mimi wa TV.
Chukua na kebo iko huko.
Kebo gani ya hivi? Hivi ni mzima kweli?
Sasa ushakuja machinjioni unafikiria nini bwana? Wewe sogea huku bwana.
Niache.
Sogea bwana.
Sitaki, niache.
Acha bwana.
Kibonzo, ah, kibonzo, kibonzo, ah, kibonzo, kibonzo, eh, ah, kibonzo baba, kibonzo, kibonzo, ah, kibonzo, kibonzo. Watu tunaishi na tunaisha ndani ya maisha, nyingi furaha, nyingi tabasamu, ila hujui ndani ya moyo